Mheshimiwa Maganga anauliza, je, serikali ina mpango gani wa kuwapatia watu wenye ulemavu mitaji katika jimbo la Mbogwe? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Nicodemus Henry Maganga, mbunge wa jimbo la Mbogwe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha wa 2022/2023 Halmashauri ya Wilaya ya Mbogwe ilitenga shilingi milioni 56 kwa ajili ya mikopo ya watu wenye ulemavu. Hadi kufikia mwezi Machi 2023, jumla ya vikundi sita vya watu wenye ulemavu vimekopeshwa kiasi cha shilingi milioni 34. Fedha hizi zimewezesha vikundi vya watu wenye ulemavu kuanzisha biashara na kujiongezea kipato. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2023/24 Halmashauri ya Wilaya ya Mbogwe imetenga shilingi milioni 56.19 kwa ajili ya mikopo isiyo na riba kwa vikundi vya watu wenye ulemavu. Fedha hizi zitatolewa kupitia mfumo ulioboreshwa wa asilimia 10. Asante.
Mheshimiwa Maganga.
Asante Naibu Spika kwa kunipa nafasi kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwanza nashukuru kwa majibu ya Mheshimiwa Waziri. Swali la kwanza, serikali ina mpango gani wa kuwasaidia walemavu ambao hawajiwezi kujiunga na vikundi, kuwasaidia angalau hata baskeli za kutembelea? Lakini swali la pili, Waziri, upo tayari baada ya bunge hili tuongozane mimi na wewe kwenda kuwatambua walemavu walioko Mbogwe na kuwasikiliza shida zao?
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Nicodemus Henry Maganga, mbunge wa jimbo la Mbogwe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mpango utaratibu wa mikopo ya asilimia 10 kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kwa kundi la watu wenye ulemavu hawalazimiki kujiunga kwenye vikundi. Hata mmoja anaweza akakopeshwa mkopo kama yeye na akafanya shughuli zake za ujasiriamali, na tayari wengi wameendelea kupata huduma hiyo kwa kupata mkopo kwa mtu mmoja mmoja. Lakini kuhusiana na viti mwendo kwa watu wenye ulemavu, utaratibu wa serikali huko na maafisa maendeleo ya jamii katika maeneo hayo wanawainisha, tunahusiana na wadau mbalimbali wanaendelea kuwasaidia. Kwa hiyo nitoe wito kwa halmashauri ya Mbogwe kuwatambua watu wenye ulemavu ambao wanahitaji viti mwendo ili serikali iweze kuona namna ya kushirikiana na wadau katika kuwawezesha kupata viti mwendo hivyo. Lakini niko tayari Mheshimiwa Naibu Spika kuambatana na Mheshimiwa mbunge baada ya bunge hili la budget ili tuende Mbogwe tuweze kupitia baadhi ya vikundi ambavyo vimenufaika. Asante.
Mheshimiwa Kanyasu.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa serikali imesimamisha kwa muda wa utoaji mikopo hiyo ambao tutaupitia kwa pamoja.
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali nyongeza la Mheshimiwa Constantine Kanyasu, mbunge wa jimbo la Geita mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imesitisha kwa muda utoaji wa mikopo ya asilimia 10 ili kupitia mwongozo vizuri kuhakikisha kwamba fedha ambazo zinakopeshwa zinarejeshwa, lakini zinakuwa na tija zaidi kwa vikundi ambavyo vinakopeshwa. Sasa serikali iko kwenye hatua za kupitia mwongozo huo, na mara utakapokuwa tayari Mheshimiwa Naibu Spika, waheshimiwa wabunge wataufahamu. Asante.